Kwanini nyinyi Mnawaza kuua tu? Hamna vitu vingine kichwani? Mnawaza kuua kwa sababu ni zao la Ibilisi. Halafu nawaza kuua. Tutakuwa tuna matume, lot of tumes, lakini hakuna kitu kinakwenda. Matume yote shift, profesa wangu, yako kwenye kabati mle. Tutakuwa taifa kwa sababu hakuna haki. Sasa ili watu wawajibike, lazima wawe na hofu ya dhambi. Niwaambie madhara ya kumwaga damu za watu. Kama huachii, kama hutubu, maana yake utakufa wewe na watoto wako watakufa na wote.
Hitimisha Baba Askofu.
Kwa hiyo nataka tuweke neno dhambi. Pendekezo langu viongozi, kwenye dhambi tuhitaje dhambi mpaka watoto wetu waogope kutenda dhambi. Haki huinua taifa. Yaani taifa lolote ili liendelee linahitaji kutenda haki. Na mtenda haki wa kwanza anaitwa rais wa nchi. Huyo ndio right marker wa haki. Lazima asimame kwa haki, aamue kwa haki, awe mwanamke awe mwanaume, akisema haki kwanza, taifa linakuwa na amani.
Na Profesa Shivji amezungumza hivi, turudi kwenye misingi. Aha. Turudi kwenye misingi. Sasa hivi tunaweza tukangoja hivi hali tulio nayo hivi, na tunahitaji kurudi kwenye misingi. Tunaweza tukafanya hivyo kwa kufikiria 2030. Hivi tunaweza tukastahimili hivi hivi bila kurudi kwenye misingi mpaka 2030? Kweli tutafika? Hatutabaranganyika hapa katikati. Hivi tunahitaji kufanya haraka kidogo, si ndio? Au mnasemaje? Yaani tungoje mpaka 2030 kweli? Hali tulio nayo hii, hiyo ni swala la kwanza. Tuendelee na mjadala, mimi sina majibu. Wengine wanasema tungojee. Kuna wengine wamesema kwamba tungojee. Jaji Chande amesema tungojee 29 ndio kuweko katiba. Alafu 28, alafu 29 uchaguzi ule wa nani wa civic and then and so on. Yani eti tungoje tutafika na tutafikishwa huko na hawa hawa ambao hawataki hata kukubali kwamba vyombo vya dola viliua mtu. Yani hawataki kukubali hiyo. La pili, swala la pili katika mjadala, mimi sina majibu, mimi nauliza tu maswali. Jaji Chande aliwahi kwenda Sudan kutafuta ukweli, kwani yeye alikuwa Msudani? Kama alikuwa Msudani, basi na sisi tunahitaji Msudani aje hapa atusaidie, kwa sababu mamlaka ya uteuzi, kama mamlaka ya uteuzi ya Jaji Chande ingekuwa ni ya Sudani, angekuwa na faida yoyote huko? Kwa hiyo na hata na mamlaka ya uteuzi ya huyu anayekuja kuchunguza singesaidia kama ingekuwa kidogo sio naye anayetuhumiwa. Hivi mtu anayetuhumiwa, ndio maana anasema hii tume imetoa ripoti hiyo kubwa hapo, makabrasha mengi, lakini ni yangu, takaa nayo tu. Sasa ukikaa nayo inamaanisha labda kuna mahali watu wanamlaumu maskini Jaji Chande yani, lakini inawezekana mle ndani kuna mambo. Kwani hiyo mamlaka ya uteuzi kwa nini haiseme tusome wote? Kwa nini? Yaani nyie mnakaa tu kumzodoa Jaji Chande, kumbe inawezekana kuna mambo mle. Sasa tudai basi tume hiyo ripoti yake isomwe na kila mtu, tushinikize. Lakini swali la msingi hapa, hivi tunaweza bila msuluhishi wa nje, either SADC? SADC ni mabeberu jamani, si ndugu zetu? Kwani sisi tulikwenda kusuluhisha Rwanda jamani? Si mzee wetu Nyerere alikwenda kusuluhisha Rwanda, Burundi? Kwani hivi kusuluhishwa na jirani kama SADC kuna ubaya gani jamani? Kwani mpaka kuwa na pride ya namna ile? Asanteni sana.